Ndugu yetu Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa, imagine tunawakumbuka vile mlikuwa mnaongea hivi majuzi, mnasema Raphael Tuju hawezi pelekwa ndani, hawezi pelekwa, hawezi pelekwa ndani, mlikataa kabisa. Ya kushangaza ni ya kwamba Raphael Tuju ametolewa mikononi mwenu mkiwa mnaona, akawekwa pingu. Justin Muturi ukiwa ndani, Eugene Wamalwa ukiwa na wewe Stephen Kalonzo Musyoka mkiwa mnaona na macho yenu, akatolewa na polisi akawekwa pingu. Kama nyinyi ni wanaume, si mungeongea vile mlikuwa mnaongea hapo awali? Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ndio unajiita kiongozi rasmi kwa upinzani, si ungefanya action yeyote? Yaani Raphael Tuju anatolewa mikononi kabisa mkiwa mnaona, na nyinyi ndio viongozi rasmi wa upinzani hapa Kenya. Raphael Tuju akawekwa pingu akapelekwa kwa seli, mkamwambia aende hospitali, eh? Mkamwambia aanguke chini ajifanye yeye ni mgonjwa aende hospitali. Hiyo sasa ndiyo akili kabisa, eh? Stephen Kalonzo Musyoka, hiyo ndiyo akili uko naye. Amkumbuki ya kwamba Raphael Tuju wakati alipeleka pesa, alichukua hizo pesa. Kuna wale wa Kenya wanahitaji hizo pesa waende kutoa mkopo, amujui namna hiyo. Hakika nyinyi ndio viongozi rasmi wa upinzani wa Kenya wanatarajia. Hiyo haimo, hiyo haimo, hiyo haimo. Mimi nakwambia Raphael Tuju alitolewa mikononi mwenu mkiwa mnaangalia na macho mawili kabisa, kila mtu. Wewe Eugene Wamalwa pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka. Mbona Stephen Kalonzo Musyoka hukuambia Wakamba waende kufunika barabara, eh? Waandamane kwa barabara kwa sababu ya Raphael Tuju? Mbona Eugene Wamalwa hukuweka Waluhya kwa barabara waandamane kwa sababu ya Raphael Tuju? Mandugu zangu, mimi nawaambia ya kwamba mimi nawaambia Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Eugene Wamalwa, eh? Na Eugene Wamalwa, nyinyi sio viongozi, nyinyi enda mkule ugali. Stephen Kalonzo Musyoka, enda ubebe maembe, eh? Enda ubebe maembe. Hakuna kitu chochote my friend utafanya. Serikali ikiamua kitu imeamua kitu, kwa sababu hizo pesa huyo jamaa Raphael Tuju alichukua kwa benki si sako, ni za wananchi. Kwa hivyo wananchi sasa hivi wanahitaji hizo pesa, na tuambie serikali isike huyo mjamaa emuweke ndani miaka 3, eh? Miaka 3 mumunyang'anye vitu zote ako nazo, wananchi wengine walipo pesa zao. Hiyo ndio twahitaji peke yake. Lakini mambo ingine sisi hatujui. Hiyo mambo ingine mnaambia Raphael Tuju aende kulala kwa hospitali, hiyo kitu sisi hatujui na hatutajua. Sisi ile kitu tunahitaji Raphael Tuju alipe wenyewe pesa zao, awachane mambo ya kulala kwa hospitali, awache kabisa. Wacha mambo ya kujifanya wewe Raphael Tuju, wacha kujifanya ati wewe ni mgonjwa. Hapana, lipa pesa za wenyewe na ulipe pesa za benki.